Mheshimiwa Rais, ulipokuja hapa mwaka 2015 machifu wetu walikupa jina la Simonile. Simonile ni chifu wa Wanyakyusa. Karibu chifu kwako, na ndio maana kwa kweli mvua imekuwa nyingi na sasa hivi umeingia hapa, imetuheshimu ili tumalize mkutano vizuri. Mheshimiwa Rais, nilisema Ipinda, naomba nirudie kidogo ili ndugu zangu wa Kyela waelewe. 2015 ulipokuja hapa kwenye kampeni za urais, ulituahidi Wanakyela kwamba utatukamilishia barabara yetu ambayo ndio imebeba roho ya uchumi wa Kyela, Kikusya hadi Matema. Mheshimiwa Rais, umetimiza. Tunakushukuru sana tena sana. Kwa kawaida Wanyakyusa na wakazi wa Kyela, shukurani mara nyingi tunalala chini tunajibingirisha, lakini niliwaomba kina mama leo wasifanye hivyo kutokana na maji kuwa mengi sana hapa. Ndugu zangu Wanakyela, Rais hakuishia tu kutekeleza ahadi aliyotupa, ametupa na zawadi ya kipande kidogo cha kilomita 4.5 kutokea pale Tendende kuja Kikusya, kwamba kijengwe upya, maana kilikuwa na lami dhaifu, kwa pesa nyingi, shilingi bilioni 6.7. Jamani, naomba tushangilie sana Wanakyela. Na waomba tuwe na shukurani kutoka moyoni, sio usoni. Na waomba sana tusifanane kamwe na wale wakoma 10 ambao Bwana Yesu aliwaponya akarejea moja tu kushukuru. Tukishukuru Mungu anatufungulia milango zaidi ya kufanikiwa. Kyela oye! Mheshimiwa Rais, leo kumetokea mafuriko tarafa ya Ntebela. Nilitaka tu uelewe kiongozi wetu kwamba wananchi kule wamepata mafuriko leo makubwa, lakini kutokana na miundo mbinu bora tuliyojengewa mafuriko haya yako sehemu ndogo sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukushukuru. Nimalizie kwa kukushukuru sana kwa ziara iliyokuwa na matunda makubwa ya Malawi. Malawi ni majirani zetu, na hapa kwenye makundi kuna Wamalawi wengi tu, sokoni kuna Wamalawi wengi tu, kwenye hospitali yetu Wamalawi wengi tunaishi nao. Mheshimiwa Rais, umetujengea mahusiano makubwa ya karibu ambayo yatatufanya sisi Wanakyela na Watanzania wengine tufanye biashara na Malawi kwa undugu na ukaribu zaidi. Mheshimiwa Rais, barabara hii itakapokamilika mwezi Septemba, tuna ombi dogo tu ambalo kama itakupendeza mkuu wetu wa nchi, yale majengo ambayo anayatumia mkandarasi na consultant yapo njia ya kuelekea kabla ya Mababu Kyela hapa, ikikupendeza tutashukuru kweli ukitupa ili tuweze kuanzisha shule ya A level kidato cha 5 na 6 kwa wasichana tu chenye bweni pale. Hatuna shule ya bweni hapa kwa ajili ya watoto wa kike, kwa kweli itatuokoa sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tulipokuwa Ipinda nilikuelezea shida ya maji wilayani Kyela, ukamwagiza Waziri Profesa Mbarawa aangalie hilo swala. Nafurahi kukuelezea kwamba Profesa Mbarawa ameshachukua hatua. Kesho wanakuja wataalamu wake waangalie urahisi zaidi kutumia mto Kiwira au ziwa Nyasa ili kutuletea maji Wanakyela. Ndugu zangu, naomba tushangilie sana. Lakini vile vile mjini Kyela hapa, Mheshimiwa Rais, tuna visima virefu viwili. Tatizo ni kwamba visima hivyo vinatumia umeme wa TANESCO. Bahati mbaya umeme wa TANESCO Kyela unakatika katika sana. Kwa hiyo inashindikana kabisa kujaza maji kwenye matenki, na ndiyo maana Mheshimiwa Waziri wa Maji amesema anafikiria wazo kwa sasa tuwekewe mitambo ya kutumia kutumia jua, yani sola. Lakini vile vile mwishoni ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais, jana uliliweka wazi kuhusu umeme wa REA. Wanakyela tuvumilie, Rais ameahidi Hakuna kitongoji kitakachoachwa Kyela bila.